Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kikwajuni, kwa dhati ya moyo wangu naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana. Kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya hususan katika jimbo letu katika nyanja zote. Tena katika kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, muda ni mfupi, siwezi nikazungumza yako mengi, ingawa hata hapa tulipokaa mbele yetu pale ukifungua macho naona kuna jengo zuri kabisa linapendeza. Ile ndio itakuwa makao makuu ya ZAWA. Kwa hiyo ZAWA sasa kwa mara ya kwanza wanahama kutoka kwenye jengo bovu, watahamia hapa kutokana na kazi yako kubwa. Hilo ndio ambalo nimefungua macho nimeliona mbele yangu. Mengine ni mengi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kikwajuni hatuna cha kukulipa, na tunaamini katika miaka yako 10 ya uongozi wa Zanzibar, jimbo la Kikwajuni litakuwa zaidi ya Ulaya, kwa sababu umeanza na misingi mizuri katika kipindi kigumu. Mheshimiwa Rais, umepokea nchi hii ikiwa dunia inakumbwa na changamoto mbalimbali. Dunia hii ilikuwa inatokana na maathari ya maradhi ya uviko, ambayo watu wengine wa kawaida wanaweza wasielewe madhara yake, lakini madhara yake ni makubwa na hakuna nchi ambayo imebaki salama, ikiwemo Zanzibar. Tumeshuhudia vita vya Ukraine ambavyo vimesababisha changamoto nyingi na mambo mengi ambayo yamesababisha upandaji wa bei za mafuta, upandaji wa bidhaa duniani na mambo mengine. Kwa haikuwa kazi rahisi, lakini umepokea nchi ukatengeneza misingi imara ambayo na hakika utakumbukwa kwa misingi hiyo ambayo unaiweka, na misingi hiyo unaiweka kwa kimapinduzi zaidi, kwa sababu unafanya mambo magumu. Leo hii tunazungumzia ambayo ikiwemo wananchi wenzangu wa jimbo hili, faida ambayo tutafaidika na jitihada zako hizo za kimapinduzi. Tunazungumzia mikakati yako kabambe ya ujenzi wa miundombinu ya aina yake, ikiwemo bandari, viwanja vya ndege Zanzibar. Leo tunazungumzia misingi ya uimarishaji wa ukusanyaji wa mapato na kudhibiti upotevu. Juzi niliona hapa takwimu zinaonyesha kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita tumevunja rekodi ya ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi bilioni 286, kutoka bilioni 179 kama sikosei, kwenda milioni 276, ukuaji wa zaidi ya asilimia 76. Kwa kweli hii kazi ni kubwa, na tunaamini mafanikio haya ndio haya ambayo tunaona leo. Tumekuja katika kiwanja hiki kinajengwa kwa fedha zetu wenyewe za ndani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akujalie umri mrefu, akutie nguvu, na sisi wananchi wako na viongozi mbalimbali ambao wananchi wametoa dhamana kwenye majimbo tutajitahidi kukusaidia. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kutoa siri moja, lakini naomba unisamehe kwa sababu mara nyingi sio mara nyingi, mara zote unapozungumza na Mheshimiwa Rais inakuwa ni siri. Huwezi ukatoka ukasema nimekuwa kwa Mheshimiwa Rais tukazungumza hiki, utakuwa ni mtu ajabu, hasa unapokuwa kiongozi. Lakini leo kwa ridhaa yako naomba unisamehe nitoe siri hii ya mazungumzo yetu mimi na wewe. Mheshimiwa Rais, siku moja nilikuja, ulinipa fursa ya kuja, niliomba kuja kukuona, nashukuru ukaridhia nije kukuona, na ukanieleza juu ya jinsi ambavyo unaguswa na changamoto za vijana, changamoto katika kuhakikisha vijana wanapata ajira, changamoto za kuhakikisha vijana wanaepukana na mabalaa mbalimbali ikiwemo madawa ya kulevya na mengineyo, na ukasema kwamba una mambo ambayo umedhamiria kuyafanya, na ukasema yako mambo umedhamiria kuyafanya katika jimbo lako. Moja ni ujenzi wa viwanja vya michezo ambacho kimoja ni hiki tayari na kingine pale uwanja wa Alabama.
Mheshimiwa Rais, baada ya hapo mimi nikabahatika kupata wafadhili ambao wangetaka kujenga kitu kimoja kikubwa, sijui kama kitafikia hivi, lakini kinaweza karibiana karibiana. Lakini ilikuwa shughuli kweli kweli kupata tu barua kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo itakwenda kumuomba mfadhili atujengee, ilikuwa shughuli. Mheshimiwa Rais, nilipokuja kwako ukanikabidhi barua wewe mwenyewe mkononi. Kwa sasa kama ni mpira uko kwetu sisi. Na ulisema kama nyinyi mnaweza kufanya jitihada za kuokoa fedha za umma, kwani kuna shida gani? Mimi lengo langu litafikiwa na nitafacilitate kwa kiwango chochote, na umefanya hivyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa hiyo nataka wananchi wafahamu jinsi ambavyo tumekuwa na rais wa aina yake, kwamba rais leo anachukua barua yeye mwenyewe ananikabidhi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na hatukuangushi. Na bahati njema mchakato unaendelea vizuri. Inshallah panapo uwezo, panapo majaliwa mradi utaendelea. Ombi letu kwetu Mheshimiwa Rais, najua tunakuwa ushirikiano mkubwa sana na viongozi wako wote. Viongozi wote ni wazuri walioko hapa na kusaidia mawaziri wako, watendaji. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mzuri. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ndio mwenye dhamana na wewe ndio mwenye nchi. Tunaomba basi kikupendeza, ukiona useme hapa, ukiona hata useme kwa njia zako mwenyewe, basi tukabidhiwe sasa rasmi lile eneo kwa ajili ya maandalizi ya shughuli hiyo. Mheshimiwa Rais, yangu alikuwa ni hayo. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha katika jimbo la Kikwajuni. Wananchi wa jimbo la Kikwajuni wanakupenda sana. Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.